Tuombe. Tukushukuru Mfalme wa amani kwa wema na uaminifu wako umetulinda tukiona safari mpaka tumefika hapa. Tunapoelekea katika hili somo fupi, tunaomba uwe pamoja nasi kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo sisi kama vijana nilimchagua kijana mwenzetu ambaye anaitwa Yoshua, tumwangalie naye jinsi alivyopewa majukumu na Mungu ya kusimamia watu wa Mungu, jinsi alivyosimamia na alivyotiwa moyo kwamba uwe na moyo mkuu wa kuongoza watu wangu na usigeuke kulia wala kushoto. Kwa hiyo asubuhi, mchana wa leo tunaenda kuangalia kwa ufupi kabisa kijana mwenzetu ambaye naye alipewa majukumu kama sisi tulivyopewa. Ikawa baada ya siku 3 maakida wakapita katikati ya malango wakawaamuru watu wote wakisema, msipoliona sanduku la agano la Bwana Mungu wenu na makuhani Walawi wakilichukua, ndipo mtakapoondoka hapo mlipo na kulifuata. Sasa siku ya leo tumetoka majumbani mwetu tukiongozwa na viongozi ambao Bwana ametupatia. Wametuongoza, wametutoa makanisani, wametutoa majumbani, tumepita njiani tukiwa salama na afya njema. Tumefika katika hili eneo ni kusudi kwamba tuchukue kile ambacho tunatakiwa kufundishwa na kulifuata lile ambalo tumekusudiwa kulifuata, kile ambacho tutaongozwa na wakufunzi au tutakaongozwa na viongozi wetu, basi tuwe makini kulifuata na pia tuwe makini kulitekeleza sawa na ambao tutakavyoongozwa. Kwa hiyo hilo ndio sanduku la agano ambalo tunakwenda kulichukua leo, mchana wa leo. Kwa hiyo tuwe makini na niwakaribishe kwa mafunzo ambayo yatakuwa yakiongozwa na wakufunzi wetu. Na hisi niishie hapo katika mchana wa leo, na Mungu awabariki. Kwa ombi la kufunga nimkaribishe Dada Pendo.
Tuombe. Haleluya, haleluya. Mungu mtakatifu, tukiwa katika kiti chako cha enzi, tunasema asante tena Baba kwa wakati huu mwingine. Ni wakati ambao umeruhusu Baba tuweze kupata neno lako takatifu. Tunakusihi Mfalme wa amani, endelea kuwa pamoja nasi mahali hapa. Tumeomba hivyo tukiamini katika jina lake Yesu Kristo. Amen.
Come our brothers, invite our sisters, the young and old, may they join us, we are shining for Christ. The Lord has made us bright light of the world. The Lord has made us bright light of the world, guiding the nation to the brightly shining heaven, guiding the nation to the brightly shining heaven.
Nilipiga na
Oh, we are shining, shining, shining for Christ.
au ni wao.
We are so happy as young people, shining for Christ. Welcome our brothers, invite our sisters, the young and old. May they join us, we are shining for Christ. The Lord has made us bright light of the world. The Lord has made us bright light of the world, guiding the nation to the brightly shining heaven, guiding the nation to the brightly shining heaven.
Jamani, hamsemi hata amina au
Amina.
Amina.
hamkusikia wimbo?
Nimeusikia, nimeuelewa.
Au hamjaelewa?
Oh, okay. Nilikuwa nauliza tu jamani. Wapendwa wa Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Naomba mniruhusu nifundishe nikiwa nimekaa.
Jamani, msishuke chini sana, tupige picha.
Elia. Background ya
Eh?
picha
Ya kule.
Elia, picha kwa pamoja.
Elia,
Hapa hivi. Picha pamoja hapa.
picha ya pamoja.
Hapa mnaangalia.
Sasa hivi umeshabobea. Kimbia kimbia kwenye milima.
Tunataka vizuri.
Sawa.
Pia.
Umejisikiaje kutokana na matembezi ya siku ya leo?
Kwa kweli nimejisikia furaha, mambo yalikuwa moto moto.
Ndio.
Ningependa kuambia wale wote ambao wamekosa, kwa kweli ilikuwa ni very good moment, tumeenjoy, mambo yalikuwa mazuri sana, ingawa kulikuwa na milima na mabonde, lakini mambo yalikuwa poa sana.
Wengine endelea na shughuli zenu kidogo ili msiweke washamba.
Napenda kualika wote ambao mmekosa, siku nyingine tukutane. Asanteni.
Huyo ni Fadhili. Tunaye pia hapa dada yetu mpendwa Pendo. Pendo, wewe umejisikiaje?
Mi siku ya leo kwanza nimejisikia furaha, nimejisikia amani, nimejikuta na enjoy sana, japokuwa kulikuwa kuna challenge ndogo ndogo, lakini tumeenjoy, tumejifunza vitu vingi, tumeongeza ujuzi kwa vile ambavyo tulikuwa hatujui. Kwa hiyo wale watu ambao hawakuweza kuhudhuria leo, napenda kuhamasisha wakati mwingine tutakapopata chance kama hii tuweze kuhudhuria, tujifunze vitu vingi na pia tumeenjoy.
Ndio, hujatuambia kwamba ulikuwa katika pori gani au mazingira gani katika matembezi yako, labda hapa ni mahali gani na mkoa gani?
Hapa tuko Lindi, ni mkoa wa Lindi. Ya.
Tupo katika pori la Sido, viwanda vidogo vidogo, tulikuja kwa ajili ya kutembelea. Naam, huyo ni dada yetu mpendwa anaitwa Pendo. Unaoona kwa mbali kule ndio hao wanaotoka katika matembezi haya, kwa kifupi huwa yanaitwa hiking, ni ya Waadventista wa Sabato.
Wewe ulikuwa rekodi.
Hivyo mpendwa mtazamaji wa video hii, tunapenda kukualika siku nyingine usikose pale utakaposikia imetangazwa. Mungu akubariki. Ndio, pamoja na matembezi mengi tuliyoyafanya, nimekutana pia na kijana mwingine kutokea kanisa la Mnazi Mmoja, naye anayo machache ya kutueleza kuhusiana na matembezi haya. Karibu.
Kwa kweli katika matembezi ya leo nimeenjoy, nimefurahi. Sauti. Nimefurahi. Nimeona uoto wa asili, uumbaji wa Mungu pamoja na nishani ya hiking ambayo nilikuwa sijawahi kujifunza. Kwa hiyo nimejifunza mengi sana na nimefurahi.
Hiking hii ilianza majira ya saa ngapi na umetembea kilomita ngapi?
Hiking hii ilianza majira ya saa 2 na nimetembea kilomita 3.
Ndio, mpendwa mtazamaji, ni mtaa wetu wa Lindi ambao unaundwa na makanisa manne, na aliyetoka kuzungumza ni mmoja wa vijana katika mtaa wetu wa Lindi anatoka kanisa la Mnazi Mmoja, na yeye amedumu kukuambia kile alichokiona na vile alivyofurahia. Lakini pia tunaye kijana hapa ambaye yeye anatoka katika kanisa la Mtanda, yeye anatueleza nini kuhusiana na matembezi ya leo. Karibu.
Matembezi ya leo yalikuwa mazuri sana na tulianza tukiwa wachache, lakini bahati nzuri Mungu akaleta wengine.
Ndio.
Mungu mlimani ndiye Mungu bondeni, mambo yakiwa mabaya atayaweka sawa. Mungu wa nyakati nzuri ni Mungu wa nyakati mbaya. Mungu mchana ni Mungu usiku. Twazungumza imani,